Songea oye! Lakini hili la Songea tunasonga mbele liko ndani ya uwezo wangu. Songea oye! Kwa hiyo wadau wote mlioko hapa, ninawaomba muunge mkono juhudi hizo za serikali za kuhakikisha kwamba stendi yetu inafanya kazi. Mabadiliko yoyote yana gharama, gharama ipo, lakini wakati huo huo mabadiliko hayo yanatengeneza fursa. Kuna fursa kubwa sana ya biashara katika mabadiliko haya ambayo yametokea, lakini pia kuna fursa kubwa ya kuendeleza mji wa Tanga. Kuna fursa kubwa za kibiashara. Hawa wasafirishaji, kila mmoja yuko bize, bodaboda yuko bize, kila mtu yuko bize, daladala yuko bize, na huyo naye wa mabasi na yeye si ana abiria wake. Kwa hiyo tusione kwamba hili ni jambo la ajabu, tukaona kwamba labda wananchi wananyanyaswa. Serikali ya Magufuli haijawahi kunyanyasa wananchi wake.
Karibu katika kituo kikuu cha mabasi Tanga Songea mjini. Hivi sasa kituo hicho kimeanza kufanya kazi kwa kutoa huduma bora ya usafirishaji wa abiria, ikiwemo mabasi yote yaendayo mikoani, magari yote yaendayo vijijini. Safari zao huanzia na kuishia katika kituo kikuu cha mabasi Tanga. Daladala zote ziingiapo na kutoka katika safari yao hupitia kituoni hapo. Kituo hiki kina sifa za ziada. Kina vibanda vya kutosha kwa ajili ya kukatia tiketi, vibanda vya kutosha kwa wafanyabiashara, huduma bora ya vyoo, maeneo ya mamalishe na wamachinga, maegesho ya bodaboda, bajaji, taksi na maeneo ya kupumzikia abiria. Karibuni nyote katika kituo kikuu cha mabasi Tanga Songea mjini.
Pia twaipongeza serikali yetu awamu ya tano kwa kutenga eneo la uwekezaji.